Siku moja bwana mmoja alitoka yeye na mkewe, mguu mosi mguu pili, wakenda kanisani. Alipofika kanisani, ameketi kando yake mke wake kipenzi, ibada ikaanza. Yule bwana kwa bahati mbaya alisahau kuiweka silent simu yake. Katikati ya misa ile simu ikaita na kupiga kelele kali. Mchungaji akamgeukia na kumtazama jicho la hasira kwa madhaifu ya kibinadamu. Mchungaji naye ni binadamu. Yule bwana akaona aibu, na alipogeuka kulia na kushoto akaona kanisa zima limemtazama vivyo hivyo. Ibada ilipokwisha, isivyo kawaida, marafiki zake hakuna hata mmoja aliyemsogelea kumsalimia na kumuaga. Kila mmoja akashika njia yake akaenda zake. Akagundua ya kwamba hata marafiki zake wameona aibu kumsogelea, kwa maana yeye amefanya jambo la aibu siku ile, kanisa zima limeshuhudia. Njia nzima akirudi nyumbani, mkewe hakukauka maneno, aliongea sana kumlaumu siku ile. Huyu bwana ikawa ni siku mbaya sana kwake. Mchana wote ukawa ni mchana wa majuto kwa kosa ambalo hakulifanya kwa makusudi. Ilipofika jioni, katika kuitafuta faraja, akatoka akenda zake baa. Wakati yuko baa anapiga zake ulabu, chupa ya bia aliyoishika mkononi mwake ikamteleza, ikamponyoka, ikaenda chini, ikapasuka kwa kishindo kikubwa, pombe ikaruka ikiwamwagikia hata watu waliokuwa karibu yake. Wale waliomwagikiwa na pombe wakainuka kwa spidi kubwa kumfuata yule bwana. Akafunga macho, akasikilizia kofi ama ngumi itue usoni mwake. Haikuwa hivyo, badala yake zikawa ni sauti zilizouliza kwa kujali, pole, chupa hazijakukata? Kabla hajawajibu, haraka akafuatwa na mhudumu wa baa aliyeshika kitambaa akamsaidia kujifuta, kujisafisha na ile pombe iliyomwagikia, huku akitazama chini na kuona maafa aliyoyasababisha. Akamwona mtu wa usafi akija kufuta na kusafisha pote pale palipochafuka. Aibu ile iliondoshwa kwa haraka sana na yule mtu wa usafi. Hapo hapo, huku nafsi yake ikiwa inaanza kupata utulivu, akasogelewa na dada mrembo aliye meneja wa baa ile, kisha akamwambia, pole, ni nani asiyefanya makosa? Tutakupa bia nyingine ya bure. Akamshika bega na kumwonyesha tabasamu nzuri, jambo ambalo hakulipata kwa mkewe asubuhi ile aliyofanya madudu kanisani. Tangu siku hii huyu bwana hakurudi tena katika kanisa lile ambalo lilimtazama kwa jicho la ukali na jicho la kumwona mwovu kwa kosa ambalo alilifanya kwa bahati mbaya. Na tangu siku hii huyu bwana hakukosa tena kuhudhuria katika hiki kilabu cha pombe. Makosa wanaoyafanya binadamu kwa mapungufu yao huwa ni mtihani ambao unaweza ukamtoa mwanadamu unayemjali na kumpenda mikononi mwako wewe uliye mwema, halafu akaangukia mikononi mwa shetani. Leo tunaiendeleza sehemu ya pili ya maisha ya jambazi Godogodo, ambaye maisha katika namna ya mtindo wa kipekee yalimpora toka mikononi mwa waliowema na kumwangushia katika ufalme wa shetani.
The Story Book.
Tukio la pili kwa ukubwa linalokumbukwa katika mikasa ya jambazi Godogodo ulikuwa ni uvamizi wa msafara wa gari la kubebea fedha ambao ulikuwa ukisindikizwa na gari la polisi. Mchongo huu alikuja nao kama kawaida kamanda wake aitwaye Kasali, ambaye alipenyezewa taarifa na mtu anayehusika na kampuni iliyokuwa inasafirisha fedha hizo.
GodoGodo kama kawaida yake akampa kazi Felix Sunday kuchora mchoro jinsi gani wataweza kuvamia huo msafara na kuondoka na hizo fedha ambazo waliambiwa zitakuwa ni nyingi mno. Mwenye mchongo Kasali akatoa maelekezo kwa Felix Sunday ambaye aliandaa huo mchoro baada ya kujua huo msafara utapita njia gani, na ilifanyika haraka ili wasije wakapishana nao, mchoro ukamilike kabla huo msafara haujapita. Msafara huu ulikuwa katika eneo la Ogun na Felix Sunday alipanga wauvamie ukifika kwenye makutano ya barabara ya Ijebu na Odesagum, maana hapo ndo barabara ya vumbi inaanzia, itakuwa ni eneo la faida kwao. Na siku moja kabla ya tukio, kundi la GodoGodo wakiwa wanne tu walielekea huko Ogun. Siku ya tukio, msafara ulifika mpaka kwenye makutano ya barabara ya Ijebu na Odesagum, na wakina GodoGodo walikuwa wamekaa pembeni wakisubiri huo msafara. Walipouona kwa mbali ule msafara unakuja huku unaongozwa na gari la polisi, wakajitokeza barabarani. Majambazi wanne wote wakasimama mbele katikati ya barabara. Gari ya polisi ilipoona watu wanne wametanda mbele yao, wakajua tu tayari hakuna usalama, na majambazi wakaanza kushambulia kwa risasi gari la polisi ambalo likapoteza mwelekeo na kutoka njiani. Sasa gari la nyuma lililobeba fedha likawa ndio linaonekana vizuri, nalo wakalishambulia kwa kupiga risasi kwenye matairi ili lisimame, sababu hilo gari ukilipiga risasi kwenye bodi yake haingii. Gari ya kubeba fedha matairi yakapasuka, ila bado linakuja huku likitembea kwa rimu. Sasa na majambazi wakatoka barabarani ili wasije wakagongwa, na wakagawana. Majambazi wawili waende kwenye ile gari ya polisi wasije wakawakuta kule bado wako hai wazima, wakatoa taarifa kwa wenzao kuomba msaada. Na majambazi wengine wawili walikimbize lile gari la kubebea fedha, kwa maana limepasuka matairi, lakini bado dereva anaendelea kuliungurumisha akijaribu kukimbia eneo lile. Wale waliopaswa kulikimbiza lile gari lililobeba fedha walipolifikia, ndani yake waliokuwamo wakashuka haraka wakiwa wamenyoosha mikono juu kusalimu amri, na majambazi wakawataka wawape funguo ili wafungue na kuchukua fedha zilizomo ndani ya gari. Wale watu wote wakajibu hawana funguo, na majambazi wakakasirika sana kuona wanaanza kuzungushwa na zoezi linakuwa gumu sana. Ikichukua muda zaidi, polisi watawasili hapo iwe kizaazaa, na wao hawatakagi kukaa muda mrefu eneo la tukio. Na wakati huo wale wenzao walioacha kupambana na polisi walikuwa nao wanakuja walipo. Baada ya kuwakosa wale polisi, waliwajeruhi tu, lakini wale polisi walifanikiwa kutoroka na kukimbilia porini. Hawa wenzao waliokuja na kukuta hakuna ufunguo, wakaamua kutoa silaha aina ya kajel ambayo inakuwa kama rungu ila mbele lina meno ya chuma. Wakalitumia rungu hilo kuvunja mlango na wakatoa fedha zilizokuwamo, na wakachukua fedha zile na kuondoka eneo la tukio kwa haraka kabla polisi hawajafika. Kwa tukio hili, GodoGodo akatengeneza rekodi ya kufanikisha wizi mkubwa zaidi miongoni mwa matukio yaliyolenga magari ya kusafirishia fedha. GodoGodo ana tukio lingine kubwa la kuiba katika benki mbili ndani ya siku moja, ambapo benki moja ilikuwa ikiitwa First Bank. Ujambazi huu ulipangwa kufanyika Januari 2013 na walipanga kwenda kuiba benki mbili ndani ya siku moja, benki ambazo zilikuwa ziko eneo moja zinatazamana. Benki hizo zilikuwa zikipatikana katika jimbo la Kwara katika mji wa Oro. Mpango wa wizi huu ulianza kusukwa mwaka mmoja nyuma, jinsi gani wataweza kuvamia katika benki hizo mbili, na ugumu mkubwa ulikuwa ni katika benki ya First ambayo ndio kulikuwa na ulinzi mkali zaidi. Katika mchoro wa ujambazi huu ilihitajika kuundwa timu ya majambazi 12 akiwemo GodoGodo mwenyewe. Ilipofika mwezi Januari mwaka 2013, GodoGodo na kikosi chake wakahamia mji wa Oro ili wawe karibu na eneo la tukio. Na siku yenyewe ilivyofika, ikiwa tayari jambazi wao wa kike keshawaibia gari, ikawa ni kwenda kutekeleza tu unyama wao. Siku ilipofika, majambazi 12 wote walivamia benki ya First kwa kushtukiza na kuua polisi wote waliokuwa wanalinda benki hiyo kwa nje, na baada ya hapo wakaingia ndani majambazi 6, huku majambazi 6 wengine wakienda ile benki nyingine inayotazamana na benki ya First. GodoGodo na kikosi chake siku hiyo waliiba fedha nyingi na kupotea eneo la tukio bila kukutwa na polisi. Polisi walichelewa kufika eneo la tukio kwa wakati.
Wakati ujambazi huu unafanyika, jina la Godogodo lilikuwa likiongelewa sana na vyombo vya ulinzi na usalama vya Nigeria na hata vyombo vya habari vyote, akizungumzwa kuwa ni jambazi hatari sana, na wakihaha kujiuliza ni nani huyu sasa, kwa maana hata sura yake haijulikani, zaidi ya kusikia sikia tu ya kwamba huyo jambazi ana jicho moja tu. Majambazi waliokuwa wakikamatwa kutoka katika genge la Godogodo wakihojiwa wanamtaja kwa jina hilo moja tu la Godogodo, ambalo ni jina lake la kupachikwa. Kwa hiyo polisi siku zote walikosa hata kujua jina lake halisi ni nani, anakaa wapi hawajui. Na kila intelijensia waliokuwa wakiitumia jeshi la polisi kutaka kutambua uhalisia wa jambazi Godogodo ilikuwa ngumu sana, na ubabe wake wa kufanya matukio mengi ya kijambazi yaliyotikisa nchi ukawa unazidi. Asilimia 80 ya ujambazi uliokuwa unafanyika kusini magharibi mwa Nigeria yalikuwa ni matukio yanayofanywa na genge lake, na polisi walikuwa wakiuawa sana, na ikalazimu serikali kuanzisha kikosi maalum cha kupambana na majambazi kijulikanacho kwa jina la SARS, SARS. Na ndani ya kikosi hiko cha SARS kikaundwa kikosi maalum cha kupambana na Godogodo. Maana majambazi wake wanakamatwa kwa wingi, ila nguvu yake haishuki, kila siku anazidi kung'ara. Alikuwa na utaratibu wa kulipiza kisasi kwa wale wanaowakamatisha majambazi wake. Iliwahi kutokea jambazi wake kukamatwa sababu ya kuchoreshwa na wafanyakazi wa benki fulani, baada ya wafanyakazi hao wa hiyo benki kuiona sura ya huyo jambazi. Wakamjua, aha, ni mtu fulani. Wakawaambia polisi. Godogodo alichofanya ni kwenda kuvamia na kuua sehemu kubwa ya wafanyakazi wa benki hiyo bila ya kuiba pesa yoyote kutoka katika benki hiyo. Na kisha akaacha mkwara mzito kuwa atakuwa anarudi kuua watu katika benki hiyo mara kwa mara, ikiwa ni sehemu ya kulipiza kisasi chake. Wamiliki wa benki hawakutaka kufunga benki ile, ila ikawalazimu kuifunga baada ya wafanyakazi wote wa benki hiyo kuandika barua za kuacha kazi, wakiogopa Godogodo akija hapa. Kwa hiyo Godogodo akawa tayari ni mkubwa kuliko kawaida, na vijana wengi mtaani wakawa wanajipachika jina wakijitukuza kwa kujiita Godogodo, wakiona sifa. Baada ya ujambazi katika benki ya First, ndio sura ya Godogodo ikaanza kutambulika baada ya kazi kubwa iliyofanywa na kikosi kazi kilichoundwa ndani ya SARS kupambana na Godogodo. Kikosi hiki kilipata mafunzo maalum ya kiintelijensia nje ya Nigeria. Serikali ilitumia fedha nyingi kupeleka watu kwenda kusoma nje ya Nigeria jinsi gani watarudi kumdhibiti huyu Godogodo. Sasa baada ya wizi huu wa benki ya First kutokea, kikosi hiki kilipata kanda ya kamera za CCTV na kuanza kuzichambua pamoja na rekodi za kanda zingine za CCTV katika maeneo ambayo Godogodo na genge lake wanashukiwa ya kwamba ni wao ndio walitekeleza ujambazi. Kupitia hizi kanda waliweza kuona mtu mmoja ambaye ndiye Godogodo mwenyewe halisi, akiwa ndiyo mtoa maelekezo kwenye matukio yote ya ujambazi waliokuwa wakiyafanya. Wakabaini huyu ndiye kiongozi wao na huyu ndiye atakayekuwa Godogodo mwenyewe. Wakaanza kumsoma kiintelijensia. Na wakati wizi huu wa benki ya First umeshakamilika, Godogodo alifanya kosa moja. Wakati anaingia kwenye gari, kioo cha gari aliyopanda kilikuwa wazi, na wakati gari inaanza kuondoka, akawa ndio anavua kinyago chake usoni, na kamera za benki zilizoko nje ziliweza kunasa nusu ya sura yake upande wa jicho lisiloona. Hiki kikosi maalum kupitia video ya nusu sura ya Godogodo iliwawezesha kutengeneza sura nzima inayorandana na Godogodo, na kwa kutumia video hiyo wakaanza kumsaka kimya kimya, sababu wanajua ni mtu hatari sana. Wasipoangalia wakienda kichwa kichwa itakula kwao. Kikosi maalum hiki kiliendelea kumtafuta Godogodo kwa muonekano walioutengeneza. Waliichora picha, sura yake itakuwa inaonekana hivi kwa kutumia ile video iliyowaonyesha upande mmoja wa sura yake. March mwaka 2013, ujambazi mwingine wa genge la Godogodo ulifanyika katika uwanja wa ndege wa Murtala Muhammed katika jiji la Lagos. Huu unakuwa ujambazi mkubwa namba 4 katika matukio ya Godogodo. Wizi huu ulikuwa ukilenga duka kubwa la ubadilishaji fedha lililokuwa katika uwanja huo wa ndege, na Godogodo na watu wake wakajipanga vizuri kuuteka uwanja wa ndege mzima kwa muda. Uwanja wa ndege wote ukawa chini ya Godogodo. Na katika tukio hilo Godogodo alifanikiwa kuiba fedha nyingi sana, ila kwenye mapambano na polisi wa uwanja wa ndege ilipelekea kamanda wa Godogodo yule aitwaye Felix Sunday Kujeruhiwa na kushindwa kuondoka na wenzie na mwishowe kukamatwa na polisi. Ilikuwa pigo kubwa sana kwa Godogodo kumpoteza Felix Sunday, na alikuwa akiumia sana kuona vijana wake wanauawa na kukamatwa na polisi. Na wakati tukio hili la ujambazi wa airport linafanyika, Godogodo alikuwa amemsimamisha kazi kamanda wake yule mwanamke Alhaja Faith Balogun. Kwa hiyo yakawa mapigo mawili matakatifu kwa Godogodo. Alifanya hivyo kwa sababu kulitokea mpasuko ndani ya kundi lake baada ya Alhaja Faith Balogun kumuua jambazi mwenzake wakiwa kwenye operation zao ambayo Godogodo hakuwepo. Majambazi wa Godogodo walikuwa na uhuru wa kufanya matukio yao bila kumuingiza Godogodo, ila wampe taarifa tu. Alhaja Faith Balogun alimuua jambazi mwenzie kwa sababu alikuwa akijaribu kumbaka mwanamke katika nyumba waliovamia kuiba. Katika wizi huu Alhaja Balogun alikuwa ndiyo kiongozi na alikasirishwa na kitendo cha jambazi mwenzie kujaribu kumbaka yule mwanamke, na kwa hasira akamuua. Sasa majambazi wengine ndani ya kundi wakataka Balogun naye auawe, na ndio mpasuko ukatokea hapo. Na Godogodo kwa busara zake hakutaka kumuua Alhaja Faith Balogun, aliona angepoteza nguzo nyingine, kwa hivyo akaamua kumsimamisha kazi. Wiki moja mbele baada ya ujambazi wa uwanja wa ndege, Balogun akakamatwa na polisi. Walimkuta na kosa ya kumiliki gari ya wizi. Na polisi walipoanza kumpekua sasa, walipokwenda kumsachi mpaka nyumbani kwake, wakamkuta na bunduki AK-47. Na walipombana vizuri wakagundua ndiye yule malkia wa ujambazi waliokuwa wakimtafuta miaka yote na mwanakundi wa genge la Godogodo. Kwa hiyo Alhaja Faith Balogun akawa amekamatwa na kubainika ni mgonjwa wa ukimwi. Akiwa kizuizini alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa kifua kikuu na ikamlazimu alazwe chini ya ulinzi mkali. Ikawa ni pigo lingine zito kwa Godogodo. Wingu la mikosi likazidi kumwandama Godogodo. Sasa kamanda wake mwingine ambaye ni rafiki yake kipenzi Odun naye akakamatwa sababu ya kutajwa na wale majambazi wengine ambao walikuwa wakishikiliwa na polisi. Walipominywa wakavujisha siri Odun anaishi wapi na maskani zake ni mitaa gani. Makamanda wake wakadakwa, ila kwa Godogodo mwenyewe ilikuwa ngumu sana, sababu hakuna aliyekuwa anajua taarifa zake, anakaa wapi na mishemishe zake, ratiba zake zikoje. Yeye anakutana na majambazi wake mbali na makazi yake, na kama kawaida yake haishi nyumba moja, ana nyumba zaidi ya moja, na akai kwenye nyumba moja kwa zaidi ya mwezi mmoja. Godogodo akaongeza njia za kujilinda, na moja ya njia aliyoitumia kuongeza kujilinda ni kuatia mkwara kikosi cha SARS ambacho kilikuwa kikikamata watu wake. Akawaambia ya kwamba atawaua polisi wote na ataua hovyo wananchi, na akawatumia polisi picha ya shehena ya silaha aina ya AK-47. Godogodo alikuwa na silaha nyingi sana, na akatamka wazi kuwa yuko tayari kupambana nao kuhakikisha ufalme wake unaendelea.
The Story Book.
Godogodo, baada ya utawala wa muda mrefu wenye umwagaji wa damu na kutia hasara za kutosha kwa taifa zima, sasa ilikuwa ni muda wake na yeye kuonjeshwa joto ya jiwe baada ya makamanda wake wa karibu kukamatwa. Kikosi maalum ndani ya SARS kilichokuwa kikihangaika usiku na mchana kupambana na Godogodo kilikuwa kikiendelea kupitia rekodi za kanda za CCTV pamoja na maelezo ya mashuhuda mbalimbali waliowahi kushuhudia genge la Godogodo likitekeleza matukio yake. Kikosi maalum hiki, changamoto waliokuwa wanakutana nayo ni kwamba Godogodo alizaliwa na jicho moja au alipoteza jicho lake ukubwani. Maana taswira waliochora inamuonyesha Godogodo akifanana na watu wengi tofauti tofauti, na walikuwa hawawezi kukamata kila mtu wanayeona anafanana na picha waliokuwa nayo. Kwa hivyo ilibidi wafanye uchunguzi wa kina sana mpaka wajiridhishe huyu sasa waliyemuona anafanana na ile picha ndiye Godogodo halisi, wamkamate. Basi baada ya kufuatilia ubovu wa jicho lake ulitokana na nini, Waligundua ya kwamba aliumia jicho hilo ukubwani mwaka 2009. Siku moja ya mwaka 2009, mishale ya saa 2 usiku, GodoGodo akiwa na kundi lake ambalo walikuwa majambazi 6 walivamia makazi ya tajiri mmoja ambaye walipenyezewa taarifa ya kwamba siku hiyo ana kiasi kikubwa cha fedha nyumbani kwake. Eneo hilo lilikuwa ni Ijoku, na walifanikiwa vizuri kumuibia tajiri huyo hizo fedha na kuchukua vitu vyake vingine vya thamani kama simu na laptop. Na walipokuwa wakitoka eneo hilo la tukio wakiwa njiani, si mbali na hapo katika makazi ya tajiri huyo, wakakutana na vijana wa kundi la Odua People's Congress OPC ambao waliwawekea kizuizi. OPC ni umoja wa watu wa jamii ya Wayoruba. Sasa lile eneo walilokwenda kumuibia yule tajiri wanaishi jamii ya watu hao wa Yoruba, na ndani ya umoja wa hawa wa Yoruba wametengeneza jeshi lao ambalo liko kama sungusungu, ila wenyewe wana silaha za moto. Na jeshi hilo lilikuwa limepata taarifa kuwa kuna ujambazi umefanyika na majambazi hao wanakimbilia uelekeo fulani, nao wakawawahi mbele kuwawekea kizuizi. GodoGodo alipowaona hao OPC akajua kivumbi leo, na akaamuru majambazi wake wapambane nao. Ulikuwa mpambano mkali sana ambao ulipelekea GodoGodo kujeruhiwa jicho kwa kupigwa risasi. Katika mpambano huu alipoteza majambazi wake wawili hapo hapo, ila alifanikiwa kutoroka eneo la tukio, na ndio ukawa mwanzo wa kubaki na jicho moja, na akapachikwa jina lingine la utani akiitwa One-Eyed Assassin, muuaji mwenye jicho moja. Na GodoGodo miaka yake yote ya ujambazi wake amepitia majeraha mbalimbali ya kushambuliwa na risasi wakati wa mapambano. Lakini kwa vile alishajipanga toka akiwa gerezani, alishajua akipata majeraha ya risasi hataki kwenda hospitali. Akishapata majeraha anajipa huduma ya kwanza mwenyewe. Alijifunza vizuri jinsi gani ya kujitibu jeraha la risasi. GodoGodo kwa namna alivyokuwa amejipanga akaweza vizuri kudumu muda mrefu akiwasumbua polisi wasijue wapi pa kumpata. Lakini Waswahili walisema za mwizi 40. Kuna wakati sasa polisi wakaanza kumbaini alipo, ila wakawa wanataka wapate uhakika kweli ni yeye au wamemfananisha tu. Wakawa wanafanya mlinganisho. Zile video walizokuwa nazo wakizitazama wanalinganisha na huyu wanayemuona sasa Uswahilini huko. Mlinganisho huo ukawa wanajaribu kufananisha kuanzia urefu wake, ujazo wake wa mwili, shepu ya kichwa, mwendo wake na vinginevyo. Lakini kipindi hiko wakati wanamfuatilia fuatilia, GodoGodo akasafiri kuelekea Dubai. Huko alikwenda kufanya manunuzi binafsi na si vinginevyo, na jeshi la polisi Dubai likaanza kumfuatilia, kwa maana walipewa taarifa na polisi wa Nigeria ya kwamba huyo mtu aliyeingia katika nchi yao ni mtu hatari. Kwa hivyo polisi wa Dubai wakamfuata GodoGodo na kumwambia ya kwamba tunazo taarifa zako na hivyo fanya haraka uondoke Dubai. GodoGodo akaondoka haraka na kurudi Nigeria. Alirudi kwa siri sana kiasi polisi wala hawakuweza kujua ya kwamba amesharudi. Ila aliingia katika nchi hiyo kwa siri na akawa na mpango wa kuweka sawa mambo yake, kisha atoroke tena akimbilie katika nchi ya Benin. Lakini baadaye polisi wakabaini ya kwamba GodoGodo amerudi, yuko Nigeria. Kwa hivyo wakaanza msako mzito zaidi wa kumtafuta. Tena kimya kimya, mwizi anakimbizwa kimya kimya, kelele atapiga mwenyewe. Ikapita miezi miwili bila ya kumpata. GodoGodo aliwahi kuoa wanawake watatu, lakini wengine aliachana nao, na kila mwanamke mmoja alipata naye mtoto mmoja. Lakini kwa sasa alikuwa amebaki na mke mmoja. Lakini wake zake wote walikuwa hawajawahi kujua kama mume wao ni jambazi. Nidhamu kubwa ya GodoGodo ilimsaidia wake zake kutojua kwamba mume wao ni jambazi. Kikosi hiki maalum kikawa kikipata taarifa kuwa GodoGodo yuko nchini, bado hajatoka tena ndani ya Nigeria. Na mara moja moja sana anakwenda kuitembelea familia yake, ila nyakati za usiku mzito, na anakwenda kwa siri, hata ndugu zake wanakuwa hawajui kama siku hiyo anakwenda kuwatembelea. Alifanya mambo mengi sana ya kijasusi kujilinda. Kikosi cha SARS kikaanza kutafuta nyumba ambayo anaishi mke wa GodoGodo, kwa maana zile nyumba ambazo mwanzo walibahatika kuzibaini zilikuwa ndio nyumba zake, alikuwa tayari ameshazihama, anaishi katika nyumba zingine tofauti kabisa. Polisi walishindwa hata kujua anapoishi mke wa GodoGodo.
Wakaamua kutafuta mbinu mbadala, wakasema sasa watafute wapi anapokaa mama mkwe wa Godogodo. Mama mkwe alikuwa akiishi katika mji wa Ogun. Polisi walihisi njia rahisi ya kumpata ni kumtumia mama mkwe, na hapa likaja wazo la kwamba kikosi hiki cha polisi kwa kutumia huyu mama mkwe wapambane kujua anapoishi mke wa Godogodo ni wapi, na wakimpata anapoishi mke wa Godogodo, hapo ndio wataweka mtego wa kumnasa. Likazaliwa wazo la kwamba wamteke huyu mama mkwe na pia waiteke familia nzima, halafu mama mkwe huyo ampigie simu mwanaye ambaye ndiye mke wa Godogodo, na watamuelekeza nini cha kuongea ambacho kitakuwa ndio mtego utakaowapa wapi alipo Godogodo. Kamanda Kyari mwenyewe akaongoza utekaji huu, na walipokuwa wakifanya operation hiyo hawakuvalia kama polisi, bali walivaa manguo meusi kama watekaji fulani tu. Baada ya utekaji, mama mkwe akawekwa chemba na kuanza kuhojiwa maswali, wakajiridhisha kweli ndiye mama mkwe wa Godogodo. Polisi kadhaa wakaachwa pale nyumbani kwake kuishikilia familia nzima iliyobaki pale, ila timu kubwa iliyobaki ikaondoka na yule mama mkwe wakaenda naye. Alilazimishwa awapeleke anapokaa mtoto wake wa kike ambaye ndiye mke wa Godogodo. Waliamini lazima atakuwa anapajua. Wakafanya safari kuelekea anapokaa. Wakaenda katika mji wa Ibadan. Walifika saa 9 usiku. Baada ya kufika, wakiwa nje karibu na nyumba hiyo, wakapaki gari yao. Walikwenda na gari aina kama daladala za huku kwetu, ila walikwenda nazo gari hizo mbili ili zisistukiwe, lakini pili ili zibebe polisi wengi wa kutosha. Mama mkwe akiwa ameshaelekezwa nini cha kuongea, akapiga simu kwa mwanawe, mke wa Godogodo. Alipopokea simu akamuuliza mambo mbalimbali ya kifamilia, na pia akamweleza ya kwamba usiku huo amepiga simu usiku sana kwa sababu ameota ndoto mbaya kuhusu huyo mwanawe na familia yake, na akaona hapana, asiendelee kulala tu hivi hivi, apige simu ili kujiridhisha juu ya usalama wao ndio aendelee kulala. Mtoto wake akamjibu kuwa yuko salama salmini, na mama mkwe akachomekea kiujanja janja sana, Godogodo naye je, yuko salama? Uko naye nyumbani? Kabla hajajibiwa, kumbe Godogodo naye yuko makini anasikiliza ile simu wanachoongea, sababu alianza kupata machale kuona simu ile imepigwa usiku sana. Godogodo akamwambia mkewe ya kwamba amjibu kwa ufupi sana, amwambie tu yuko salama. Basi mkewe akamjibu mama yake hivyo, lakini akakata simu kwa haraka. Pamoja na kukata ile simu kwa haraka, lakini Kamanda Kyara na timu yake wakahisi kuna kitu. Wakajiuliza ya kwamba mbona sauti ya yule mwanamke inaonyesha hajatoka usingizini. Wakajua huenda alikuwa hajalala, na kama hajalala anafanya nini? Labda ndo yuko na Godogodo muda huo. Ili kujiridhisha ni nini kinachoendelea ndani ya nyumba, polisi wale wakatega kamera usiku huo zikilenga uzio wa nyumba ile ili waone ni nini kitakachokuwa kinaendelea ndani. Na kwa chunguzi zao walizozifanya, walibahatika kusikia sauti ya mwanaume ndani ya ile nyumba. Wakajiuliza ni nani huyo mwanaume, kwa maana wanajua yule mke wa Godogodo anaishi mwenyewe na mtoto wake mdogo tu. Timu ya Kamanda Kyara ilikuwa na bahati sana, kwani siku hiyo Godogodo alikuwa amekuja kumuona mkewe na mwanawe. Kweli alikuwemo ndani ya ile nyumba. Na Godogodo alitaka akae usiku ule pale, ila asubuhi kukikucha tu aondoke zake haraka sana. Kamanda Kyara hakutaka wavamie bila kujiridhisha kama Godogodo yuko ndani, sababu ikiwa watamkosa itakuwa wamempa taarifa Godogodo kujua ya kwamba hakika polisi wameshabaini kwamba amerudi Nigeria na wanaendeleza msako mzito. Asubuhi saa 4 hivi kamera zikamnasa Godogodo akitoka nje ya nyumba yake, japo yuko ndani ya uzio bado. Polisi walivyomuona tu haraka wakaanza kujigawa kutengeneza mfumo wa jinsi gani ya kuvamia ile nyumba. Basi kikosi cha polisi haraka kikaparamia ukuta na kuruka kuingia ndani ya nyumba ya Godogodo. Godogodo akataharuki kuona watu waliovalia nguo nyeusi tupu wamebeba silaha nzito wanazama ndani ya nyumba yake. Akajua kabisa hao ni polisi na akaamua kukimbilia nyuma ya nyumba ambako alijua huko kuna silaha ameificha, lakini pia kuna mlango unaoweza kumtorosha kutoka mule ndani. Kikosi cha SARS kilikuwa kimejipanga vyema, waliwahi kumshambulia mguuni na kwenye eneo la ubavu. Akaanguka chini huku akijaribu kuendelea kutoroka kwa kujiburuza. Polisi wakamwahi na kumdhibiti na kumpiga pingu. Familia ya Godogodo ilizuiliwa isijaribu kusogelea eneo la tukio.
Akawekwa chini ya ulinzi, na mpaka hapo operation ya kumkamata Godogodo ikawa imefanikiwa baada ya muda mrefu wa mateso, machozi, damu na jasho. Gari za polisi nyingi zikaja eneo la tukio. Anayekamatwa ni kidume kweli kweli. Godogodo alisafirishwa kama rais vile. Ulifanyika msafara mkubwa wa magari ya polisi na ulitembea kwa spidi kubwa sana, tena huku magari mengine yakipanguliwa njiani ya pishe. Walipomfikisha kituoni, ilikuwa ni sherehe kubwa mno kwa polisi wote wa Nigeria. Godogodo baadaye alipewa matibabu chini ya ulinzi mkali, na baada ya kupata nafuu alipelekwa kituoni katika chumba maalum cha mahojiano. Godogodo hakuisumbua polisi, alikiri kila kitu kuhusu kuhusika kwake na matukio yote ya ujambazi, ila akawaomba wamsamehe na wamwajiri katika kikosi chao maalum cha kupambana na majambazi, akiahidi kuwasaidia kumaliza ujambazi ndani ya Nigeria, kwa maana ana siri nyingi za kuhusiana na majambazi wote wa Nigeria na anawajua vizuri. Godogodo asemacho alikuwa na uwezo nacho kweli wa kukifanya, ila kwa machungu aliyowaachia polisi wa Nigeria na raia wote, ilikuwa ni ngumu mno kukubaliwa hilo ombi lake. Alipopelekwa gerezani, wafungwa wote aliowakuta siku anaingia gerezani walisimama na hakuna aliyekaa chini mpaka Godogodo alipoenda kuketi na kuwaonyesha ishara ya kwamba kaeni sasa. Alitazamwa kama mtu mzito kiasi hicho. Utawala wa Godogodo ulizimwa rasmi Agasti 1 mwaka 2013 baada ya muda mrefu wa kuisumbua nchi nzima.
The Story Book.
Binadamu wengi sana wanapata mtihani mmoja, wanasali na kumwomba sana Mungu awape mambo mbalimbali wanaoyatamani katika maisha yao, na Mungu hawapi. Wanamwomba Mungu, niondoshee umaskini na ufukara huu, Mungu hauondoshi. Wanamwomba Mungu awaondoshee dhiki na mabalaa ya dunia, magonjwa, Mungu hayaondoshi. Wanawaza kwa nini wanaomuomba Mwenyezi Mungu hawapi. Tawapa siri moja. Enzi za Mtume Muhammad, bwana mmoja aliitwa Saad ibn Waqas alimfuata Muhammad na kumwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na kuomba niombee dua kwa Mungu, niombee dua ya kwamba kila nitakapofanya maombi kwa Mwenyezi Mungu, basi kwa hakika ayapokee na kunijibu dua zangu, anipe kile ninachomwomba. Alitamani Saad akipiga goti na kumwomba Mungu apate mke mwema, basi apate. Akimwomba Mungu apate nyumba, apate. Chochote atakachomwomba Mwenyezi Mungu, kila dua yake iwe inapata majibu. Mtume angeliweza kulifanya hilo kwa muda mchache tu na ingekuwa hivyo, lakini badala yake akafanya jambo ambalo linatupa funzo kubwa na faida kwa umma wote leo, si tu kwa Saad peke yake. Akamwombea dua, riziki anayoipata Saad ibn Waqas iwe ni riziki ya halali. Usile kitu cha haramu cha kumdhulumu mtu kisicho haki yako, ukamuibia mtu, ukalazimisha riziki isiyokuwa ya kwako, halafu ukaamini ya kwamba eti utapiga goti umwombe Mungu na akupe jambo. Hapana. Kama Mungu atakupa basi atakufungulia ya kidunia tu, izidi kuwa mtihani kwako. Lakini tofauti na hapo, msingi wa muhimu kabisa utakaosaidia dua zenu ziwe zenye kujibiwa na Mwenyezi Mungu ni kula riziki iliyo ya halali. Godogodo hakuwahi hata siku moja kukila kilicho halali yake. Alikula kwa wizi, kwa ujambazi, kwa dhulma, hata ya kupora maisha ya watu. Hilo ndilo funzo ninalotaka nikuache nalo leo. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Professor.
The Story Book.